Polisi wamezidiwa wapi na wananchi waliingia jela upande gani?
Yes, wananchi tumeibuka kidedea katika kundi la mapolisi waliokuwa na hasira, waliokuwa na maneno mengi sana mitandaoni, lakini mwisho wa siku mwananchi yule 5G, zile 5G za Dunduka, 5G za JK Tanzania, leo ilikuwa ni zamu ya polisi na amezichukua kwa heshima na taazima ambayo ina umaana mkubwa sana ndani ya klabu ya Yanga. Magoli mawili yanatosha kwa mshambuliaji kurejesha confidence na tuna imani confidence yake imerudi. Tunasubiri sasa aanze kuzifumania nyavu za timu pinzani.
Ilikuwa ni moment aina gani ukishangilia goli la kwanza la Guede?
Ilikuwa ni momenti nzuri nikiwafunga mdomo waliokuwa wanamuongelea. Mchezaji mzuri huwezi ukamjaji kwenye mechi mbili tatu, tena kwenye nafasi ya kushambulia ambaye anasakamwa na mabeki wa timu pinzani, apati muda wa kuchezea mpira sana, akiwa na presha kubwa kwenye timu ambaye dirisha dogo imemchukua. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji tu ifike sehemu afunge, arejeshe confidence. Haijalishi amefunga dhidi ya Polisi, dhidi ya Simba, dhidi ya Belouizdad. As long as ni goli kwenye mechi ya kimashindano, mshambuliaji yoyote lazima confidence inarudi. Kwa hiyo nadhani confidence yake imerudi kwenye mechi zinazokuja, tutaanza kumuona akiscore kwa sababu ameshaanza kupachika mpira katika nyavu, confidence imekuja. Anachosubiri yeye ni kuwafunga na kufurahisha wananchi. Kwa hiyo tegemea makubwa sana kwa Joseph Guede mechi hii ya leo. Kama angemaliza dakika zote na uhakika angeondoka na hat-trick, lakini kocha Gamondi kaamua kumpumzisha kama silaha yake ya kivita kuelekea mechi ya Waarabu dhidi ya Belouizdad. Kwa hiyo nadhani Joseph Guede kurasa zimefungwa, mchezaji yumo na bado yumo sana na atafunga sana Jangwani.
Bana Okrah Magic akitupia assist mbili, performance yake pila ikipigwa anayo, kila ikipelekwa yumo.
What a player. Unajua katika wachezaji ambao nilikuwa nawatamani ni Augustine Okrah. Anacheza winga ya kisasa, ana speed, ana kasi, ana akili ya mpira. Unajua ukimpata winga ambaye akili yake inawaza box la timu pinzani, unajua unaenda kupata magoli kwenye timu yako. Angalia receiving ya Okrah, akili yake hata kama akipewa mpira kwenye eneo la kibendera, anawaza kwenda kwenye goli la timu pinzani. Akipewa nyuma anawaza nini, miguu yake unaona inatafsiri kwamba mchezaji analitaka goli. Na huyu ndo aina ya winga ambaye Yanga tulikuwa tuna miss miaka hivi karibuni. Tukimpata winga mwingine anacheza kama Augustine Okrah, Yanga tukamatiki. Unajua nishamnukuu kocha Gamondi akisema kwamba style yake ya timu anayoitaka yeye atumie mawinga katika kushambulia. Lakini kwa anavyomuona Augustine Okrah anavyo operate ndani ya kikosi cha Yanga, nadhani ataanza ku change mindset yake, ataanza kuwatumia mawinga. Angalia leo amekuja amempa assist mbili, amekuwa na mchezo mzuri sana. Ukisema wa nini, wenzio tunajiuliza tutakipata lini. Walisema wa nini, wamesema ni mlevi. Sasa kama akinywa pombe ndo anakuwa vile, basi sisi tunamtaka vile vile. Walisema cha nini? Walisema cha nini? Sisi tukasema tutakipata lini. Tumekipata, tunaringa nacho. Kwa hiyo nadhani Okrah anaendelea kuset standard, anaendelea kuonyesha ni winga design gani, ni winga ambaye anajua mpira sana, ana speed sana, na partnership yake na Stephane Aziz Ki naona kama imeclick sana. Atafunga as long as yuko kwenye kocha ya Yanga Afrika, tegemea kumuona akifunga sana, atafunga sana.
Pengine hii ni salamu sasa kuelekea mchezo wenu dhidi ya Belouizdad na confidence na mshamsha kwamba hamko down.
Yes, big yes. Unajua timu yote ya mpira wa miguu ikishinda mechi kuelekea mechi nyingine inayokuja ya kiupinzani kweli kweli, mechi kubwa kama ya Belouizdad, wachezaji wanakuwa wako kwenye morali juu. Tunaenda kucheza na Mwarabu, tumeshinda goli 5, tunacheza na Mwarabu nyumbani kwetu. Confidence inaongezeka kuliko tungefunga. Kwa nadhani imekuwa ni mechi nzuri sana ya kuwajenga confidence wachezaji, ya kuwapa tempa kubwa ya kutafuta ushindi kwenye mechi ya Belouizdad. Ni mechi ambayo ilikuwa ya maana na unaelewa uongozi wa Yanga kwa nini ulisema hii mechi postpondiwe tucheze. Tumecheza, kuna kitu kimeongezeka kwenye timu. Leo tumemwona Joseph Guede, pengine mechi ya leo ilikuwa ni maana kuliko hata ya Jumamosi, kurejesha confidence kuelekea hiyo mechi yenyewe. Mtu kama Augustine Okrah. Kwa ni mechi ambayo imechezwa, lakini tumeona mambo mengi sana. Tumeona ubora wa Augustine Okrah, tumeona ubora wa Joseph Guede, tumekumbushwa tena 5G ambao tulikuwa hapa katikati tumeisahau. Ni mwendo tu wa 5G. Ukikaa vibaya tu utapigwa 5G. Haijalishi Yanga kikosi cha kwanza, Yanga kikosi cha pili, Max yumo, Pacome yumo, hayumo. Usipowaheshimu Yanga, as long as ni wachezaji wa Yanga uko nao kiwanjani, 5G zinakuja. Wenzio hata hatuna tamaa, matano tu. Kuna timu sasa, kuna hizo timu sasa zifunge magoli 4 dakika ya 30, wanaenda mpaka 90 ni 4. Kwa hiyo elewa kwanza, 5G is not for everyone. 5G haifungwi na kila timu. Heshimu kwanza timu inayofunga magoli 5. Iheshimu Yanga. Magoli 5 hayatokei tu kwa sababu mchezaji amesimama, beki amelala. Yanafungwa kwa ustadi wa washambuliaji, timu nzima, viungo na kila kitu. Kwa hiyo nadhani Yanga tunatakiwa kupewa maua yetu. Kuna mwandishi pale alikuwa anauliza kwa nini polisi wamefeli leo kuwazuia mpaka wamewafunga magoli 5. Nikamwambia kabla ya kuzuia polisi walikuwa mawapi au kuanza kuuliza polisi walikuwa mawapi, heshimu kwanza ile standards na quality iliyokuwa ndani ya kikosi cha Yanga. Ni standard kubwa na ni timu kubwa. Kwa nadhani polisi wameingia kwenye mtego wa Yanga, wamefungwa magoli 5, siku imeisha mujarabu kabisa, tunasubiri Pacome Day. Shukrani.